Karibu sana, karibu sana mtazamaji wangu pale nyumbani. Majina yangu naitwa Evangelist Jeremiah Ngei. Nimetokea masaa kama haya ili niweze kuzungumza na wewe pale nyumbani. Mimi ni wale watu ambao wanapenda kuongea na watu au wale watu ambao wanapenda kuongea na Wakenya na mashabiki wangu mahali popote mlipo. Kama vile mnajua mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia mimi ni mhubiri. Naenda kwa mashule naongea na watoto wa secondary na wale watoto ambao waliachwa na wazazi. Hao pia naongea na wao. Unajua wacha kuna kitu ninaambia watu. Ndio mtu aokoke, kuna watu waliovunjika mioyo. Ndio mtu aokoke. Itabidi kwanza umejenga huyo moyo uliovunjika. Umejenga huyo moyo. Ndio huo moyo usikuwe mgumu sana kuokoka. Mna blame ati watu wanajiua? Mna blame ati watu wanakunywa bangi? Mnasema ati watoto wa shule wanaacha shule, mnasema watoto wa shule wanakunywa bangi, but ni nini source? Ni nini behind of that? Hizo vitu ambazo zinafanyika ni nini ambayo inatokea kwanza? Ni kwa sababu huyu mtu amekata tamaa, huyu mtu amekufa, huyu mtu hayupo tena, huyu mtu anafikiria kushindwa. Kuna watu wanafikirianga kushindwa, hata ukimwambia kuna tumaini anasema hakuna. Lakini nimetokea masaa kama haya ili niweze kuongea na watu kama hao, maana maandiko inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Kuna watu pale nyumbani wamelemewa na mizigo mizito, wamelemewa na mizigo mizito ya magonjwa, wamelemewa na mizigo mizito ya ulevi, wamelemewa na mizigo mizito ya kansa, wamelemewa na mizigo mizito ya magonjwa, wamelemewa na mizigo mizito ya usharati. Hao watu kwanza walete mizigo mizito kwa Yesu, si kwa pastor, si kwa bishop, si kwa archbishop. Wanatumianga titles. I don't use titles because titles hazinisaidii chochote. Kile kiko ndani kama kiko kinachipuka. Haupelekei bishop wako mizigo mizito yako. Unaenda kanisani kuomba, unaambia Bwana, nimekuja hapa, nimelete mizigo mizito. Kama kuna mizigo mizito nimebeba. Kuna watu mlienda kwa wachawi, kuna watu mlienda kwa waganga, kuna watu mlipewa irizi. Hiyo ni mizigo mizito. Hiyo ni mizigo mizito ulibebeshwa. Hiyo ni mizigo mizito ulibebeshwa na shetani. Hiyo ni mizigo mizito ulibeba. Kuna watu mlifanya usharati bila kujua. Kuna watu mlikunywa pombe. Kuna watu mlikunywa bangi. Kuna watu mlitukanana vibaya. Hiyo ni mambo, hiyo ni udhaifu fulani katika ulimwengu wa kiroho. Nimekuja kuongea na watu kama hao, maana pasipo kupumzisha mizigo mizito, Wakristo, sisi si Wakristo, sisi si Wakristo, maana tutakuwa Wakristo wenye wamechoka na mizigo mizito. Wewe ni Mkristo lakini wewe ni mlevi. Wewe ni Mkristo lakini wewe bado uko na mambo yako ambayo haieleweki. So ni vizuri sana, ni vizuri sana hii injili ambayo nimekuletea. Ni vizuri sana hii injili ambayo nimekuletea ya kupumzisha mizigo mizito. Kuna watu mmelemewa na mizigo mizito ya magonjwa. Kuna watu mmelemewa na mizigo mizito ya ulevi. Nimetokea masaa kama haya ili niweze kuzungumza na watu kama nyinyi na niweze kuwaombea, nimwambie Mungu, watu nimelete mizigo mizito yao ili ukaweze kuwapumzisha. Kuna mama ananitazama, kuna kijana ananitazama, kuna mzee fulani ananitazama na amebebeshwa mizigo mizito na shetani. Hao watu ndio nimekuja kuongea na wao. Hao watu ndio nimekuja kunena na wao. Hao watu ndio nimekuja kuongea na wao. Watu waliobebeshwa mizigo mizito na shetani, watu walioambiwa hawawezi. Hao watu ndio nimekuja kuongea na wao masaa kama haya. Sasa hii tuko live, nimekuja kuongea na wao ili hao watu wasije wakasema ati mambo ni magumu tena, wasije wakalialia tena. Kuna watu wanateseka. Imagine kuna mtu ameokoka na hajawahi onja matunda ya wokovu. Kwani huyu Mungu wetu ni wana gani? Mungu wetu unasema umeokoka, haujaona matendo, ishara. Unaweza sema mimi nimeokoka, huyu Mungu wangu amenifanyia hivi, huyu Mungu wangu amenibariki, huyu Mungu wangu amenipa hii. Kwa hivyo kuna watu wameokoka lakini hawajapata faida za wokovu wao. Umeokoka ndio, haiwezekani wale ambao hawajaokoka wanatembea kwa farasi na sisi ambao tumeokoka tunatembea kwa miguu. Hiyo nimekataa. Mtazamaji pale nyumbani, sema hiyo tumekataa. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Lazima Wakristo iwe thibitisho. Tukisema sisi tumeokoka, tuko na onyesho, eh? Tuko na evidence. Evidence, it is the blessing of the Lord. Evidence ni kukuwa na gari.
Evidence ni kukuwa na nyumba nzuri. Evidence ni kuvaa mavazi mazuri, si kukaa mtu amechakaa chakaa. Leo mnaona vile nilikuwa smart. Leo nilikuwa smart sana. Hata leo niko na kakiatu kaumpe. Mnaona vile kana meta meta hapo kwa kamera. Leo nilikuwa sawa kabisa. Kabisa. Hii nilipewa na ule sitamtaja sasa. Kwa hivyo wokovu kama huo, unafikiria wakiniona na kakiatu kama haka vile kana meta meta, nikiwaambia Bwana asifiwe watakosa kusema amen? Eh? Vile niko handsome. Hakuna kijana mwingine handsome Ukambani, hiyo msisikize. So hakuna. Lazima uonyeshe watu evidence ya kwamba mimi nimeokoka. Huyu Yesu wangu amenifanya ning'are. Huyu Yesu wangu ameniheshimisha. Wakati watu walivyonivalisha vazi la dharau, Yesu wangu amenivalisha vazi la heshima. So ningependa watu kama hao, watu ambao wanasema, "Man of God, niko na mizigo mizito mimi, niko na mizigo mizito ya ulevi, niko na mizigo mizito ya usharati, niko na mizigo mizito ya kukataliwa, niko na mizigo mizito ambayo imenisumbua miaka mingi." Kuna watu wanaenda kanisani lakini wamebebeshwa, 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 wamebebeshwa mpaka wamechoka na mizigo mizito. Hiyo mizigo mizito ndo nakuja kuambia Yesu. Yesu, maandiko yako yanasema. Ukitaka kuomba vizuri, ambianga Yesu maandiko, taja maandiko. Mahali hiyo maandiko inasema. Taja, sema maandiko yako yanasema katika kitabu cha Matthew 11 verse 28 ya kwamba tuje kwako sisi zote tulio na mizigo mizito na utatupumzisha. Ukisema hivyo imekwisha. When you say that and you declare na uamini, basi mizigo mizito itakuwa imeondoka. Hauhitaji kuambiwa tacha atipokea nini atuanguke. No, sijasema ni vibaya, hata mimi nafanyanga deliverance, lakini hiyo yote ni sawa, lakini si lazima uombewe uanguke ndio mizigo mizito iishe. Pia wewe mwenyewe unaweza ukajiombea. Kwa hivyo chukua hatua ya imani. Ningependa kwanza uanze, nitakupatia dakika kama 2 umwambie Yesu, maandiko yako yanasema. Ningependa tuanze kwa maombi, hata mimi nitajiombea. Bwana, maandiko yako yanasema katika kitabu cha Matthew 11 verse 28 ya kwamba tulete mizigo mizito inayotufanya tuchoke, tulete mizigo mizito inayo shetani aliyotubebesha, tulete mizigo mizito ambayo mapepo imetubebesha, tulete mizigo mizito ambayo shetani ametubebesha. Nimeleta mizigo mizito kama mtumishi wako. Mimi naweza kuwa nimebeba mizigo mizito, mimi naweza kuwa nimebebeshwa mizigo mizito. Maandiko yako yanasema katika kitabu cha Matthew 11 verse 28, maandiko yako yanasema ya kwamba tulete mizigo mizito yote na kwamba wewe utatupumzisha. Wacha kama ni mimi mtumishi wako ninaweza kuwa na mizigo mizito niliyobebeshwa na maanko, niliyobebeshwa na majirani, niliyojibebesha. Bwana, nimeleta mizigo mizito kwako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pia sasa ningependa nikuombea hata wewe. Naamini every battle, mizigo mizito yote shetani aliyokubebesha itaenda kuondoka. Ukiamini, ukiamini, trust the process and you believe the process. Trust the process and you believe the process. Hii process inaweza kuwa ngumu ya wokovu. Saa zingine unaweza sema umechoka na hii wokovu na mambo unayopitia, lakini kuna matumaini ya mtu uliokatwa. Hata kama miaka mingine hujafanikiwa, wacha tuone Yesu akiondoa mizigo mizito vile atatenda katika maisha yako. Huduma iliyokatwa itachipuka. Kuna vijana masomo yao iliyokatwa. Kuna watu huduma zao zilikatwa. Kuna watu uimbaji wao ulikatwa. Kuna watu maisha yao yalikatwa. Kuna watu mambo yao yalikatwa. Nimekuja kusema chipuka na mizigo mizito iondoke. Every battle iondoke. Ningependa nifunge na kwa maombi, na Mungu atakubariki. Baba, jina lako ni lenye nguvu na uweza. Umeinuliwa juu zaidi ya juu.
Heshima na utukufu ni zako. Umetukuka na umeinuliwa juu. Sifa zote na utukufu ni zako. Ninakuinua na ninakutukuza. Wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni wa haki. Hautawahi shindwa na huwezi ukashindwa. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Watu wanaweza kutuacha, mama zetu wanaweza kutuacha, marafiki wanaweza kutukataa, watu wanaweza kusema hawatujui, lakini wewe unasema ya kwamba mizigo mizito tulio nayo tukuletee. Ni maandiko yako yanasema katika kitabu cha Matthew 11 verse 28. Maandiko yako yanasema ya kwamba tulete mizigo mizito yote kwako na wewe utaweza kutupumzisha. Angalia mtazamaji wangu pale nyumbani, amebebeshwa mizigo mizito Bwana, kila mizigo mizito. Nimekuja kama mtumishi wa Bwana, kila mizigo na mizigo mizito, nimekuja kama mtumishi wa Mungu, mizigo mizito yote naomba Bwana ukampumzishe. Mizigo mizito ya ulevi, mizigo mizito ya kukataliwa, mizigo mizito yote ile aliyobebeshwa, ninasema ya kwamba mizigo mizito nimeilete. Kuna wamama waliobebeshwa mizigo mizito, kuna wazee waliobebeshwa mizigo mizito, kuna vijana na wasichana waliobebeshwa mizigo mizito, kuna wahubiri na waimbaji na manabii, lakini walibebeshwa mizigo mizito. Bwana, ninatamka usiku wa leo, ninatamka masaa kama haya, kila mizigo mizito, mizigo mizito yote, mizigo mizito tumelete, mizigo mizito tumelete kwako. Pokea sifa na utukufu. Jina lako ni lenye nguvu na uweza. Umeinuliwa juu na umetukuka. Oh Jesus Christ, you are highly lifted. Ninakuinua, ninakutukuza. Ninaungana na wazee 24. Ninaombea mtazamaji wangu pale nyumbani, mizigo mizito tumelete kwako Bwana, achilia neema. Mahali popote palitamkwa giza, natamka giza, ona mwangaza. Giza, ona mwangaza. Every giza, every darkness, I prophesy, see the darkness. Mifupa mikavu, mifupa mikavu iliyoko mbele ya maisha ya mtazamaji, mifupa mikavu anza kupata nyama. Mifupa mikavu iliyoko mbele ya huduma yako, mifupa mikavu ninakutabiria, mifupa mikavu ninakutabiria, mifupa mikavu ninakutabiria, mifupa mikavu ninakutabiria, anza kupata nyama, anza kupata nyama. Mifupa mikavu, I prophesy, mifupa mikavu anza kupata nyama. Mifupa mikavu kwa masomo, mifupa mikavu kwa maisha yako, mifupa mikavu kwa huyu dada, mifupa mikavu kwa huyu mama, mifupa mikavu kwa huyu kijana, mifupa mikavu kwa huyu mzee, mifupa mikavu kwa huyu mtazamaji, mifupa mikavu anza kupata nyama in the name of Jesus. Nakataa roho ya rejection, roho ya doubt, roho ya masikini, poverty, it is not their portion in the name of Jesus. Natangaza prosperity, ushindi. Yesu ulishinda, kwa nini sisi tushindwe? Sisi ni zaidi ya washindi. Na kufunika na ukuta wa moto wa Roho na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Mahali popote utakanyaga mtazamaji, ukakubalike. Na ni katika jina la Yesu